Kiukweli hawa Tunisia wamethibitisha ndio timu mbovu ya Afrika kwenye michuano hii ya World Cup. A very very worst team. Mechi mbili, makocha wawili tofauti, wameruhusu goli 9. Yaani ndio timu iliyoruhusu magoli mengi kwenye michuano ya World Cup mpaka sasa hivi, goli 9. 5-1 dhidi ya Sweden, wakamfukuza kocha. Wamebadilisha kocha, wamemleta Herve Renard, leo wamekula 4-0 dhidi ya Japan. A very worst team, yani ndio timu mbovu ya Afrika kwenye michuano hii ya World Cup. Poor organization kwenye defense, space nyingi wanaacha pembeni, katikati, yani kila sehemu wanaruhusu magoli. Poor defending, poor goalkeeping, kila kitu, yani very very worst team. Yani katika zile timu 10 za Afrika, jamaa da, kiukweli. Sasa cha kushangaza, katika qualification za World Cup kwa Afrika, Tunisia ndio timu ambayo ilipata points nyingi sana kwenye qualification, point 28 katika mechi 10. Walishinda mechi 9, wakadraw mechi moja. Sio hicho tu, walifunga magoli 22 na hawakuruhusu goli hata moja kwenye qualification. Yani hawakufungwa goli hata moja kwenye qualification ya World Cup. Magoli 22 wamefunga, hawajaruhusu goli hata moja. Haya, wameenda kwenye World Cup, pateni hata pointi, wameruhusu goli 9 katika mechi mbili. Yaani ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi mpaka sasa hivi kwenye michuano hii ya World Cup inayoendelea. Na hapo bado hajacheza mechi ya mwisho dhidi ya Netherlands. So wanaweza kafungwa jumla hata magoli 15. Yani very worst team. Yani hata kumfukuza kocha bado hajasaidia kitu. Yani hata huyo kocha Sabri ambaye amefukuzwa huko alipo anasema, bwana, kumbe tatizo alikuwa mimi bwana. Tatizo timu yenu. A very worst team. Yani kiukweli hawastahili hata kuwepo hapo. Atakiwa arudi Afrika haraka sana.